Na wengine wanasema kwamba ubingwa ni wa kwao msimu huu.
Nani kasema wewe? Unaona kuna msemaji mmoja ambaye haeleweki, kuna msemaji mmoja haeleweki, hatumjui anatangaza ngumi, hatumjui anatangaza mshike mshike, hatumuelewi yule bwana msemaji.
Mtani wenu pia anasema. Wapi?
Yupo huko Mbande huko, msemaji mmoja yuko Mbande, hatuelewi anafanya kazi gani.
Unamzungumzia Ibwe sasa.
Na kuna siku tumeenda kwenye event kanioji. Yule vipi shekhe?
Wewe hujapenda kuhojiwa au ulifurahi kuhojiwa?
Yaani ndio mimi na yeye tunahojiwa pamoja. Maka achukua mic yeta anioji mimi. Mtangazaji hapa wa Azam TV, Hasheem Ibwe, wewe vipi shekhe? Wewe si yupo Chamazi msemaji, mbona ueleweki unakula huku na achia riziki hizo. Kama umekuwa kwa msemaji, achia riziki watu wengine waajiriwe.
Sasa kwa mfano ikitokea yani ndo anakupigia simu. Ali, rafiki yangu, hebu nichagulie niwe msemaji.
Sasa ananipigia simu kama nani?
Sasa hapo kama rafiki yake, yani umshauri awe msemaji au abaki kule awe mtangazaji, utamchagulia
Ibwe bwana. Napenda awe msemaji. Ila timu inamwangusha.
kivipi?
Hatafanikiwa. Mimi nikiwa msemaji wa Azam mtachofanikiwa wewe pale. Ama nikuondoka na virobo vya unga. Virobo vya unga, ugewe maboksi ya ukwaju, wewe unapewa bonus. Lakini medali utavaa. Mimi nimeanza kazi juzi kati tu hapa. Lakini na uhakika sasa hivi 80% nakaribia medali ya kwanza ya ligi. Ya kwanza ya ligi nakaribia. Ngao nilikosa, nilikuwa sijaanza kazi. Nakaribia ya ligi naipata. Haya nimekuja. Maana mimi pia nina dua zangu. Nimeombewa nyumbani huko, mama yangu aniombea, familia aniombea. Nimekuja hapa Yanga, Mwenyezi Mungu amejalia, tumeingia robo finali. Unajua naenda kuandika rekodi unajua, nyewe msichukulie poa. Mungu anajitoa Rivers na kuwa msemaji wa kwanza nusu finali. Pyramid tumempiga msemaji wa kwanza finali. Napata medali ya Afrika. Interview ya kwanza juu ya mlima wa Kilimanjaro. Wote waandishi mpande juu kule. Ndio mnakuja kuniona.
Kazi tutakuwa nayo siku hiyo,
Nikivaa medali ya ubingwa wa Afrika. Press ya kwanza ni juu ya mlima wa Kilimanjaro. Waandishi wote mpande na kamera kule. Hamwezi kunioji mimi sawa chini huku na watu wanachukua chukua tu sijui ndondokapo sijui juu kilele cha mlima wa Kilimanjaro. Nikaa na koti langu pale la haya, Mpenja swali lako. Msemaji wa ubingwa tena wa Afrika, medali iko hapa. Sasa Ibwe akiwa kule, dalili ya ubingwa uoni, atavaa medali gani yule? Labda waandae kule Azam Marathon. Waandae Azam Marathon, unakimbia kutoka Mbande mpaka Kimbangulile, unarudi, unapewa medali yako ya silver pale. Ndio Ibwe anaweza kapiga nao picha. Lakini nakuhakikishia Ibwe kwenye usemaji hatapata picha ya medali. Hivi selfie na medali. Subutu. Waandae Azam Marathon. Ta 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 Kimbangulile pa amerudi pa pa. Haya Ibwe gold mio avae. Ndio aje apost. Nachukua medali hapa ya Azam Marathon. Mimi hapa inshallah mwezi wa 6 Mungu akipenda. Picha yangu, selfie yangu ya ubingwa itakuja hapa. Selfie ya medali ya ubingwa. Ndugu zangu Simon anayo tayari. Si unayo bwana ya ligi hiyo tayari. Kwa hiyo anazo Mbili. Unaona? Kwa hiyo peke yangu mimi ndo sina. Kwa hiyo naomba dua hapa Mungu anijalie tupige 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 nichukue ubingwa medali ya ligi nivae. Na ya ligi nikivaa nimesha declare. Nikivaa medali ya ubingwa mimi ya kwanza nitafanyia media tour mwezi mzima. Ile sitaivua ile medali, nitakuwa nazunguka nayo.
mwezi mzima.
Kwa sababu inaingia kwenye rekodi. Maafisa habari wote current ambao tupo kwenye kazi hamna mwenye medali ya ubingwa. Rekodi iweke sawa. Sasa hivi wote ambao tupo kwenye kazi wote, afisa habari wa Simba, Azam, wote hakuna afisa habari mwenye medali. Kwa hiyo mimi nikivaa maana yake nakuwa afisa habari wa mfano. Nakuwa naitembelea Geita namuita Kivuyo, njoo uguse medali ya ubingwa. Naenda kule Kagera, naenda kule Singida kwa ndugu yangu nani ule Huseni, niambia Huseni njoo gusa medali ya ubingwa.
Hussein Masanza,
Nikitoka hapo naingia kwa ndugu yangu Ahmed. Ahmed, vipi ndugu yangu? Kwema? Unashiriki kila siku unapiga kelele lakini hujui ubingwa unafananaje, medali yako ndio hii, piga nayo picha nayo kidogo. Nitawatembezea maafisa habari wote kwa sababu kwenye ligi tuliokuwa sasa hivi mpaka sasa hivi ninavyozungumza hakuna afisa habari mwenye medali ya ubingwa. Hakuna, sababu Yanga walitoa ubingwa msimu uliopita, alikuwa yuko Bumbuli, yupo na Haji Manara.
usisahau kwenda kwa Masau Bwire,
Bumbuli sasa hivi ameondoka, Haji yupo kwenye adhabu. Kwa hiyo tuliokuwa active sasa hivi hakuna mwenye medali. Kwa hiyo mimi nikivaa kwenye 16 mimi ndo na medali. Kwa hiyo lazima kina Masau Bwire waiguse. Mtu kama Tobias Kifaru naye aguse medali ya ubingwa.
Tobias Kifaru pia mzee wetu.
Bana, medali hii hapa hii mzee wangu. Unasemaje? Umeelewa eh?
Sawa, ulizungumzia pia kuhusiana na hapo kwa maofisa habari, nikakumbuka bwana, mlipongezwa Na Mheshimiwa Waziri Mkuu aliwataja pale.
Jambo kubwa sana.
Mlipokeaje?
Mimi binafsi nilipokea kwa furaha kubwa sana sana. Unajua Mheshimiwa Kassim Majaliwa ndio anasimamia utendaji wote wa nchi yetu. Yaani waziri mkuu si ndio mtendaji mkuu wa nchi yetu yote, ndio waziri wetu mkuu pale. Anapotambua kazi yako public, unajua anaweza akatambua kazi yako afa asiseme kitu, lakini mtendaji mkuu wa nchi yetu anapotambua kazi yako public ni jambo la kujivunia sana. Thamani yake ile hauwezi kuicompensate na kiasi chote cha hela. Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anaposema hawa na hawa na hawa wanafanya vizuri, maana yake kwenye tasnia yetu hii ya habari kwenye mpira huku tumefanikiwa sana. Yaani kutumika tu kama pilot, sasa nyie ndio mfanye kama hawa. Yaani tumefanikiwa sana sana. Binafsi nilipokea kwa furaha kubwa sana na nikasema kwamba tasnia ya michezo sasa inapiga hatua. Masikitiko yangu makubwa, ndugu yangu naye alikata kile kipande. Akakata akasema waziri kampongeza kwa maana afisa habari wa mfano. Akamshangaza.
Yaani kwamba ulitaka aeke yote majina yote yale. Alikataje kwani?
Ile haikuwa sifa ya mtu, ilikuwa ni sifa ya tasnia yetu ya michezo, idara za habari. Ndio maana ametajwa mimi, katajwa Kifaru, katajwa nani. Kwa maana yake sio sifa ya mtu, ni sifa ya utendaji wote unaofanya kazi kwenye tasnia hii. Kwa hiyo sisi bidi tujipongeze kwamba guys, kazi tunayoifanya serikali yetu tukufu inatambua. Serikali inatambua kazi. Japo tunapita mitaani tunafanya hivi, wengine wanaonekana kama Charlie Chaplin, lakini kumbe impact yake inaonekana. Yaani watu wanapima wanaona hichi kitu kina impact. Mpaka sasa watu wengine wanaambiwa bana. Unaelewa eh? Unaelewa eh?
Bana?
Igeni mfano wa hawa watu. Hivi ushafunga macho ukaimagine mimi nimekuwa afisa habari wa TANESCO. Ndio pale pap pale kwa Mkapa mimi taa zimezima pap. Afisa habari na lazima ni post. Afisa habari upost. Umeme katika. Lazima upost. Ndugu zangu wa Kimbangulile huko au Kimbiji tumwakatia umeme kwa sababu lazima wape taarifa. Ndugu zangu labda kwa mfano Sinza, unaambia ndugu zangu wa Sinza tunakata umeme mchana kwa sababu tumegundua hamna matumizi ya maana mchana zaidi ya kutazama series tu. Wanafunzi chuoni wote tunajifungia chumbani tunatazama series. Kwa hiyo tunakata umeme mchana, tunaleta sehemu ambapo kuna viwanda wafanye kazi. Afisa habari lazima aonekane.
Kwa ndicho utakachokifanya wewe.
Nikiwa wa umeme na check tena wapi? Kwa mfano unaangalia unaona maeneo labda ya kuna watu umeme hawana kazi nao mchana na kuna watu umeme hawana kazi nao usiku. Umeme kuna sehemu ukiwa mwingi usiku unasababisha dhambi zinakuwa nyingi. Kwa hiyo tumewakatia huko ili mlale mapema. Mtulie.
Jamani, ali upati sehemu hiyo.
Au mimi nakuwa afisa habari wa mifugo. Yaani wizara gani hiyo? Wizara ya mifugo, wizara gani hiyo? Wizara ya wanyama wanyama hiyo sasa. Mimi nakuwa afisa habari pale. Bob Junior kafariki. Hauchangishi rambirambi afisa habari, utangaze msiba uko wapi? Bob Junior kafa. Familia Bob Junior sikia imeandamana. Tutoa taarifa afisa habari bwana, Bob Junior ukoo wake ulioachiwa ni huu, watu wake Bob Junior wataangaliwa na kaka yake labda sijui ni nani, chocolate flavor mwingine nani pa unaangalia. Bwana sasa tumechekecha bana, au Liza kwa sababu Bob Junior nini kashafariki Liza, hiyo Liza utalea watu wawili wa Bob Junior. Lazima afisa habari uwe na heka heka. Unaelewa bana? Mimi kwa kila sekta nikichungulia, sekta hizi nikichungulia na fit.
Unajiona.
Na fit. Nadumbukia pap sekta ya madini. Afisa habari lazima ukifanya in press ma diamond macheni kidogo, ma silver, ma gold, unaona? Afisa habari wa madini huyo, wizara ya nishati sio madini huyo anapita huyo. Afisa habari wa madini una magold.
Ali unatupanga sana, tuache bana.
Jeni, na kwa afisa habari mimi wa madini nchi hii itafurahi. Na unatangaza madini yako, unakuja kwenye press mapete au magoldi, ma diamond, manini sijui umeweka au macheni nini yo. Bana, wizara yetu kwa mwaka huu inaonekana magoldi.
Yaani unaweka, yaani unaona kama ni unafanya kama mbwembwe, kumbe watu ili wa zoom vizuri.
Ndio unatangaza kwamba bana kumbe Tanzania ina Tanzanite na nini na nini na nini. Safi safi bana, madini unavaa tu saa kawaida. Vaa vitu, piga kweli, fika kwa migodini chukua. Kalainisha, tengeneza, ukishangaa hata kama inawezekana, sio kuna Messi ivae Na nini? Tengeneza kitu bunifu pale kama kishati fulani hivi, weka na vigoldi gold vitanzanite humu vinapita humu, unafanya maana kumbe juzi unaona Saudi Arabia Messi alivyochukua nini World Cup Qatar, alivalishwa ile joho lile lilikuwa na magoldi huko. Umeelewa? Messi ilikuwa ngapi nini? Mmeona kitu cha ajabu, mnaweza mkafanya. Bana, kwenye vazi la Tanzania kutangaza Tanzanite, sasa tutafuteni namna fulani kwenye mavazi Tanzania tu tunaingiza Tanzanite hapa kidogo. Kwa hiyo unakuja kwenye pressure yako, mimi inaonekana kama Tanzanite fulani hivi na nini? Watu wanapenda wananunua, mnatangaza Tanzanite kwa njia rahisi kabisa. Niombe dua Jeni.
Sawa, mimi nakuombea dua inshallah.
Unawezana natoboa hapa.
Kila la kheri.
Unawezana nachekesha hapa, naweza nikaingia pale.
Kila la kheri Ali. Sawa, alizungumza na mashabiki wa Yanga Sports Club.
Kwanza kabisa mashabiki wa Yanga mmenifurahisha jana mlivyofurahi. Na niwaambie furaha hii iendelee mpaka Aprili mwishoni. Tarehe 30 tutakuwa na mechi Benjamin Mkapa, marudiano dhidi ya Rivers. Hii mechi kila mmoja anajua ni ya kisasi. Tutatangaza mapema kabisa viingilio, tiketi zinunue mapema paka jae. Hii ni mechi ya kisasi, hatutaki mwananchi abaki nyumbani, twende kwenye kisasi chetu. La pili, asiwapangie mtu furaha kwa sababu kwenye huzuni hakuwepo. Timu yenu mmeivumilia, imekuwa kubwa, imekuwa tishio Afrika. Mna haki ya kuvimba, mna haki ya kufurahi. Hauwezi kutamani kisasi kama timu yako ni wavunja kuni. Sisi timu tunayo. Tunasema tuna kisasi kwa sababu timu tunayo, tuna benchi la ufundi zuri na tuna uwezo wa kushinda ugenini na nyumbani. Tujiandaeni. Target yetu tunakwenda nusu fainali. Tujiandaeni wanayanga. Tuwe tayari. Tuweke masikio yetu pamba. Asitoe mtu yoyote njiani. Timu tunayo bora na sisi ni favorite kwenye hii mechi. Lazima twende kwa kujiamini. Asitufundishe mtu mambo ya saikolojia. Tulivyomfunga Mazembe kwake hakuna mtu alitufundisha. Tumempiga Monastiri hapa, tumetoa sare Bamako, hakuna mtu alizungumza na wachezaji wetu akawaambia saikolojia wametoka mwandae vipi. Ni kazi ya Nabi na tunamlipa kwa ajili ya kazi hiyo. Yanga vimbeni, mna timu bora, mna timu kubwa na tutafanya vizuri Afrika inshallah.
Amemaliza kwa kusema kwamba Yanga vimbeni, mna timu bora na mtafanya vizuri Afrika inshallah. Ndivyo ambavyo amemaliza meneja habari na mawasiliano wa Yanga Sports Club Ally Kamwe. Tumezungumza naye hapa. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Zaro Telephone, wakali wa kuuza simu original lakini pia za kisasa. Wanapatikana Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya kwanza na ya pili. Mpenja Barber Shop, wakali wa kunyoa nywele, wanapatikana Tabata St Mary's. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.